Tena mtazamaji, bado tupo hapa Makumbusho ya Taifa ambako Simba leo hii wamekuja kuleta kile kibegi na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa ni kama sehemu ya historia ya klabu ya Simba kwa vizazi na vizazi. Nimekutana na AGGY Simba, hakuna ambaye hamfahamu AGGY Simba, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Mambo safi, uko vizuri?
Poa, mambo vipi? Ah, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Wiki hii ni mambo ni bulbul.
Yaani mimi ninazidi kunenepa jamani. Yaani nafanya mazoezi lakini hata mazoezi hayanisaidii. Nazidi kunenepa sio kwa rahisi. Yaani wana Simba, sasa hivi wana Simba yote kama kuna kipimo cha kupima kiasi cha furaha kwa binadamu, basi nahisi mashabiki wenye furaha zaidi duniani ni Simba, mashabiki wa Simba Sports.
Historia, kabla hatujaanza kuzungumzia tukio ambalo limetukutanisha leo hapa, rekodi ya kumaliza tiketi siku 3 kabla ya tukio inaonyesha namna ambavyo wanasimba mmekuwa na hamasa. Unadhani kitu gani ambacho kimechangia zaidi kwenu nyinyi mashabiki?
Kwanza tu niseme kitu kimoja. Usajili uliofanyika msimu huu wanasimba wameuona, wanasimba wamefurahi, wameridhika. Na ukiona hamasa zote zinazofanyika, wanasimba kila mahali wanajitolea, watu wamekata tiketi mikoani, watu wanakuja Dar kwa ajili ya Simba Day. Hii yote uwanja kujaa siku 3 kabla ya siku yenyewe, hii yote ni kwa sababu imechagizwa na usajili bora ambao umefanyika. Wanasimba tumefurahi, tumefurahia. Viongozi wetu wametupa kitu kikubwa, wamesajili vizuri na sisi tumewalipa fadhila ya kuujaza uwanja siku 3. Wachezaji wamekuja Simba Sports na sisi tumewapa deni kubwa la kuja kutulipa, kutuletea makombe, kuujaza uwanja siku 3. Hili ni deni, wasizani kwamba hii ni furaha kwao. Hii ni furaha kwetu kujaza uwanja na lakini ni deni kwao kuja kulipa hiki ambacho wanasimba wamekifanya, ambacho hakijawahi kutokea, ni historia imeandikwa Tanzania. Kwa hiyo wajue hili ni deni na walibebe kama deni wanasimba. Kufanya haya yote tunatarajia wao waje watulipe makombe.
Mashabiki tunasema ni kama tayari mmekwisha kutimiza wajibu wenu. Hii mnadhani ni inakwenda kuongeza chachu gani kwa viongozi na benchi la ufundi?
Hii ni ile wanasema nyota njema huonekana asubuhi, na kwamba wao tuna kama vile wanavyosema mashabiki ndio wachezaji namba 12. Sisi tumeplay part yetu ya wachezaji namba 12. Tutaujaza uwanja na tunawaahidi viongozi wa Simba, tunawaahidi wachezaji, benchi la ufundi kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa kipekee ambao wana Simba kila mechi tutakuwa tunatamani yani mechi ziwe hata ngapi ngapi ili tuwe tunaenda uwanjani kusupport timu yetu. Tuna furaha na tutawalipa kwa kile ambacho wao watatufanyia. Burudani ndio kitu ambacho tunakitaka, ushindi ndio vitu ambavyo tunavitaka, makombe ndio kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo kwa yote aliyotufanyia, hii ni hiki ambacho tunawaambia tunaendelea kuwalipa na tutaendelea kujaza uwanja na tutaendelea kwenda viwanjani kwa kile tu walichokifanya, na hii ni fadhila sisi tumeshalipa. Kwa tumelipa kwa Simba Day, lakini kwa msimu unavyozidi kuja tutaendelea kwenda pale ambako wao wataendelea kutupa furaha.
Zungumziaje tukio la leo hii kuileta historia ya Simba katika Makumbusho ya Taifa?
Mimi kwanza sijai kufika hapa. Kuna vitu nimeshangaa, nimekuja kuona magari ambayo ametumia baba wa taifa kipindi hicho cha zamani, sijui magavana, nimemwona Simba mnyama. Nilikuwa sijui kwamba kuna vitu kama hivi makumbusho. Nimekuja kuona picha za wachezaji wa zamani wa Simba Sports, nimekuja kuona jezi za zamani, nimeona vitu vingi. Kwa hiyo mimi kwangu hii leo imenipa kitu kipya. Kumbe kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya na kujivunia kama taifa. Kuna vitu vipo hapa makumbusho ambavyo sisi wana Simba tunapaswa kuja kuvitembelea au sio wana Simba tu wa Tanzania tuje kuviona. Kwa hiyo na sisi tumefarijika na tumefurahi, na sisi tumeleta vya kwetu hapa, tumefurahi kuja kuviweka. Nafikiri ni kumbukumbu nzuri na kumbukumbu ambayo itakuwa ni kwa vizazi na vizazi vya baadaye. Watajua kuna kibegi kilipanda mlima wa Kilimanjaro na kikaja hapa. Watajua kuna kitu fulani kilifanyika Simba Sports na kikaja hapa. Kwa kweli nafikiri ni jambo jema na ni jambo zuri ambalo ni la kihistoria. Ili historia isiende ikapotea, basi historia imeletwa sehemu ambazo zinahifadhiwa historia.
Neno lako kwa wanasimba wenzio?
Wanasimba niwaambie tu kwamba siku ya tarehe 6 mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi kama wanasimba tumkaribishe kwa upendo, tuingie uwanjani mapema, Tuwe na amani, tusifanye fujo, tusifanye vurugu, tuwe enjoy siku yetu, tumuoneshe mama kwamba Tanzania klabu kubwa ni moja tu ambayo ni Simba Sports Club. Tanzania na Afrika nzima, klabu ambayo inafanya vitu vikubwa kwenye soka la Tanzania, kwenye soka la vilabu barani Afrika, ndo timu ambayo inafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tu niwaambie wana Simba tuje uwanjani tumuoneshe Mama Samia kwamba sisi wana Simba ni watu wa namna gani, watu wa upendo, na sisi tuje tuvae jezi za Simba, jezi nyekundu, nyeupe na bluu, jezi mpya kila mwana Simba. Jamani, tunavyoenda kwenye sikukuu, unaenda Idi, unaenda Krismasi, sijui sikukuu gani, tunanunua nguo mpya kwa ajili ya sikukuu. Kwa hiyo nguo mpya ya kwetu sisi wana Simba, sikukuu yetu ni jezi za Simba Sports. Nunua jezi ya Simba, njoo Benjamin Mkapa ukaenjoy burudani.
Nikurudishe kidogo ambako umemzungumzia mgeni rasmi ni rais wetu Mama Samia. Pengine mara baada ya kuona taarifa hii ni kitu gani cha haraka ambacho ulijisikia?
Nilikuwepo Taifa leo asubuhi, ni wakati naiona hiyo taarifa ilinikuta nikiwa Taifa, tena nimekaa VVIP pale, kulikuwa na jambo linafanyika pale. Ni taarifa kwa nikaiona. CEO wa Simba alikuwepo jirani, nikamwambia CEO hapa mmeupiga mwingi. Nikamwambia CEO hapa tumetisha. CEO Imani Kajula hapa mmetisha kumkaribisha mama. Kwa sababu hata sisi mashabiki tunatambua mchango mkubwa anaofanya Mama Samia kwenye soka la Tanzania. Kutoa zile hela kwa ajili ya goli litakalofungwa, magoli mangapi, si goli la nini. Sisi tulikuwa tunafarijika na tulikuwa tunaona hamasa. Japokuwa amefanya kwa upande wa pili, tumeona kawapa ndege kwenda sehemu zingine. Najua hata ingekuwa upande wetu na sisi tungepata hiyo nafasi. Tunakiona hicho mama anakifanya, anatambua ule mchango wa soka la Tanzania, anatambua kwamba mashabiki wanapaswa kufanywa nini. Tumemwona amemtambua mashabiki wenzetu amewatambua kwenye ile siku, na sisi mashabiki wengine japo sio upande ule, lakini tunafarijika, tunaona kwamba mama ameweza kutambua mashabiki, kumbe anajua mashabiki tunafanya kazi gani. Kwa hiyo na sisi tunafarijika na tunafurahi na tunaona fahari kama Watanzania kuwa na rais ambaye anajua vitu kama. Kwa hiyo nilipoona tu Mama Samia katangazwa, nikasema yes, tena ni mama na mimi ni mwanamke. Kwa hiyo nimefurahi na nimeenjoy sana. Namwambia mama karibu uje uone burudani. Na nafikiri kupitia hili mama ataamua kujenga uwanja mkubwa zaidi Tanzania ambao utachukua zaidi mashabiki zaidi wa 60,000. Kwa sababu uwanja wa Taifa haututoshi. Leo ukisema kwamba tuanze kukata tiketi upya hizi siku mbili zilizobaki, tutaujaza tena uwanja wa Mkapa mara ya pili. Kwa hiyo kuna haja ya kujenga uwanja mkubwa. Ni kwenye soka ndio tunakoona watu wanaungana. Kwenye soka watu wanakuwa wamoja. Kwenye soka watu wanakuwa wanaondoa tofauti zao zote. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwemo Mama Rais wa Tanzania namba moja ya nchi, tunakuomba uwanja mkubwa zaidi Tanzania ujengwe zaidi ya Benjamin Mkapa, kwa sababu haututoshi sisi wana Simba, haututoshi.
Kuna Mo Simba Arena, hii inaweza kuwa ni alamu kwa mwekezaji na viongozi kwamba unahitajika uwanja mkubwa zaidi.
Na tena tu niongezee kwa hilo, na siku Simba tukiamua kujenga uwanja wetu, basi kama wana Simba tu tumeweza kujaza uwanja wa Mkapa, manake kuna haja ya kujenga uwanja mkubwa wa sisi mashabiki wa Simba, ili mambo yetu tunapoyafanya tu enjoy na kila mtu asilalamike amekosa tiketi, tiketi zimejaa, tiketi hakuna kwa sababu uwanja ni mdogo. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na uwanja mkubwa, iwe Simba iwe serikali, tunataka uwanja mkubwa kama mashabiki, tuendelee kupata burudani zetu.
Bwana Aggy, nikutakia siku njema.
Asante sana.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni Aggy Simba akitoa maoni yake, lakini nikukumbusha tu kwamba tarehe 6 Simba Day mgeni rasmi atakuwa ni mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pia Simba watacheza mchezo wa kirafiki na Power Dynamos, na siku hiyo itatumika kuwatambulisha wale wachezaji wapya na wazamani ambao watakwenda kuitumikia Simba kwa msimu wa 2023 2024. Nyuma ya kamera ni Claudio ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda sawa, unaona picha nzuri, mambo mengine mazuri. Mimi hapa ni Teddy Tino, siku njema.